Moto mkubwa umeteketeza maduka kadhaa kwenye mtaa wa Polisi mjini Tunduma. Moto huo ulianza kuwaka majira ya saa 6 za usiku. Wakizungumza na DSS TV, wakazi wa mtaa huo pamoja na viongozi wa serikali wa halmashauri ya mji wa Tunduma wamesema chanzo cha moto huo ni hitilafu ya umeme.
Unaweza kutuelezea jinsi gani hili swala lilotokea hapa na kulikuwa kuna nini na tatizo ni nini kubwa ambalo limetokea?
Mimi sijajua ilikuwa kama ni yani wamenipigia tu simu ile wanavyosema kama ni short hivi imetokea, ila sijajua ilikuwa ni nini.
Shoti ya nini, ya umeme?
Umeme.
Umeme ulikuwa umekatika jana?
Eh, jana umeme ulikuwa umekatika.
Baada ya umeme kurudi?
Eh, ndio hivyo, kama nipigia simu kama ni short, ila sikujua hapo kinachoendelea ilikuwa si ni short, si ilikuwa ni nini, nilikuwa sijajua. Ile nilipofika mimi eneo la tukio ndo nikakuta moto hivi.
Na wewe ni mmoja wapo ambao umeunguliwa katika eneo hili?
Ya, ndio.
Hujafanikiwa kukomboa hata kimoja?
Vichache nimekomboa vichache, na katika kukomboa vile vile sijua ile binadamu wengine tena unakomboa wengine unabeba. Eh, inakuwa.
Da, pole sana mwanangu.
Naitwa Dina Ali.
Dina Ali ni mmoja katika ambao wameunguliwa katika eneo hili.
Ndio, mimi nimeunguliwa duka langu hapo, sijabahatika kunusurika na chochote kile. Yaani majanga makubwa sana. Tunaomba mtusaidie kama Watanzania kutuletea gari la zimamoto, kwa sababu inaonekana hatuna gari la zimamoto, tunategemea mpaka kutoka nchi jirani ndio itusaidie gari la zimamoto. Kwa kweli Magufuli kama anatusikia, majanga ya moto Tanzania yanatokea mengi sana. Kwa hiyo tunamuomba at least atuletee magari ya zimamoto yapatikane katika nchi yetu ya Tanzania. Tunaangalia na vyombo ambavyo vinatusaidia, sio tunakuwa na vitu ambavyo vingine havina manufaa. Kwa kweli Magufuli tunaomba tuangalie, atusaidie sana katika hilo, kwa sababu mashule watoto wanaunguliwa, mashule, masoko yanaunguliwa. Kwa hiyo tunaomba msaada kutoka ngazi za juu, angalau watusaidie kuleta magari ya zimamoto yao mengi zaidi.
Nashukuru sana kwa niaba ya DSS tunakupa pole sana. Alafu pia tunataka tujue kwanza chanzo cha hili tatizo ni nini? Chanzo cha huu moto.
Chanzo kamili inaonekana kama kuna mita fulani ilileta matatizo ya umeme. Kwa hiyo hakijajulikana vizuri zaidi, lakini inaonekana tatizo kwamba ni mita moja ilileta tatizo la umeme, basi ndio hiyo ikawa ni tatizo moja kwa moja la kuungua katika vibanda hivyo. Tumeunguliwa vibanda takriban kama 10 hivi. Kwa hiyo ni hasara kwa Watanzania, na hali ya kuwa hali ya saizi ni ngumu sana ya kimaisha. Hela mpaka uipate kwa kweli umefanya kazi. Kwa hiyo hata msaada kidogo hiyo inaangalia tusaidie watu wa hali ya chini, tunahangaika katika kujikwamua kimaisha, lakini sasa ndio kujikwamua kwenyewe ndio hivyo, unakuwa vibanda vyetu ni vidogo vidogo, lakini vimeshaunguliwa tena, hatujui tutaanzaje, msingi hatuna.
Da, pole sana mama, pole sana.
Akizungumzia tukio hilo, Meya wa mji wa Tunduma Mheshimiwa Ali Mafongo amesema,
Kwanza kabisa nianze na kutoa pole kwa wahanga ambao wamepatwa na hili janga la moto ambao umetokea usiku wa saa 6 kwa maana ya kuamkia leo. Nimepigiwa simu na makamu mwenyekiti kwamba kuna janga la moto limetokea maeneo ya Serengeti. Nikamwomba afike eneo la tukio na nashukuru kwamba alifika muda mwafaka. Alipofika hapa alikutana na baadhi ya viongozi ambao nafikiri walishirikiana kwa maana kupata namna ya kuweza kuzima ule moto. Kwa pia ni washukuru tu kufika kwao kwa muda mwafaka na kuomba wenzetu wa Zambia ambao nafikiri walikimbia na gari yao zimamoto na kuja kuzima eneo la tukio, ambapo nafikiri naamini maduka 7 yameungua na wahanga ambao nafikiri walishindwa kabisa kuokoa mali zao. Kwa hiyo nafikiri mimi niwapongeze kwanza kwa kufanya hivyo, lakini pia niseme tu jambo hili pia linajitokeza ni pale ambapo tunaamini kabisa ni changamoto ambazo kama serikali tunahitaji kupata zimamoto ile katika halmashauri ya mji wa Tunduma, ili yanapotokea majanga kama haya basi muda mwafaka ya, ni changamoto ambazo lazima tuzungumze kwamba ni pamoja na barabara ambazo zinakuwa ni hafifu kwenye mji wa Tunduma. Kwa tunapozungumzia kufungua barabara ni pamoja na kujikinga na mambo kama haya. Kwa hiyo ni waase tu wale ambao tunakuwa tunawaambia angalau barabara zifunguke, wajaribu kutoa ushirikiano ili kufungua barabara ili yanapotokea majanga ya moto kama haya basi magari ya zimamoto yaweze kufika haraka na kuzima eneo la tukio.
Ndio, tunashukuru sana mwenyekiti, tunashukuru sana kwa ushirikiano na nashukuru sana kwa kuja eneo la tukio na kutoa sapoti kwa wajangwa na kwa waliotokewa na hili jangwa la moto. Tunashukuru sana kama serikali. Kama serikali sijui mna tuseme kama mna wito gani au mnawasa vipi jamii kuhusiana na swala zima la kuwa makini na swala la majanga ya moto?
Kwanza nafikiri swala la janga la moto ni swala ambalo huwa linatokea ambalo mtu anakuwa hajajipanga kama litajitokeza. Hasa ni pale ambapo unakuta Kwenye hizi biashara zetu watu wanafanya biashara za kuchaji simu na nini. Kwa hiyo moto unaweza ukatokana na umeme tu kupiga shoti ikawa imejitokeza. Kwa hiyo mimi nawaasa tu kwamba wakati tunafanya shughuli zetu basi tujitahidi kuweka vitu katika hali ya usalama sana, hasa nikizungumzia hususa swala la moto. Kwa hiyo umeme pia ni jambo ambalo tutakiwa tuliangalia, hata ile usukaji wa zile nyaya zetu ni vizuri tukaziangalia kama kuna sehemu zinakuwa zina reject zinaweza kusababisha pamoja na haya ambayo yamejitokeza. Kwa hiyo nafikiri kama serikali tutajipanga pia kuendelea kutoa elimu ili wananchi wetu wasiendelee kupata hasara za kuunguliwa na biashara zao.
Sawa mheshimiwa, nashukuru sana.
Kwa upande wake, makamu meya wa mji wa Tunduma Mheshimiwa Eliud Vava amesema kuwa
Kwanza kama mji tumepokea kwa masikitiko makubwa swala la janga hili la moto ambalo limetokea katika kata yangu ya Tunduma karibu na kituo cha polisi hapa. Lakini tunawapa pole sana wafanyabiashara wote kwa ujumla ambao wamekutwa na janga hili. Sababu maumivu ya mfanyabiashara ni maumivu ya serikali, kwa sababu serikali katika vile vibanda ambavyo wanafanya biashara sisi tunachukua kodi. Kwa kodi mbalimbali tunachukua leseni, mapato, usafi na kila kitu. Kwa hiyo wafanyabiashara kwa ujumla wao ndio wanaoendesha serikali kwa ujumla. Kwa hivyo tunawapa pole sana na tunazipa pole familia zote zilizokutwa na janga hili la moto. Tunaombea kwa Mungu awe na subira kipindi kigumu ambacho wao watakuwa katika hali ambayo ni ngumu kimaisha, huku akijipanga upya kuona namna ya kusimama tena kwa upya.
Na unalizungumzia vipi swala la Tunduma kuwa na gari la zimamoto?
Mtangazaji, ni kweli huku nyuma mimi nilikuwa mwenyekiti wa wafanyabiashara, yani mwenyekiti wa Chamber of Commerce. Tuliwahi kuzungumza kuhusiana na swala la kuwa na zimamoto ya kwetu katika mji wa Tunduma. Changamoto ni kwamba huu mkoa wa Songwe kwa sasa nadhani kwa sababu ni mpya na hauna gari hata moja la zimamoto. Kwa hivyo ukitaka sasa hivi gari ya zimamoto tafsiri yake uende ukaombe kwenye mkoa mwingine wa Mbeya ambako tulizaliwa, kwenye mkoa mama. Na siamini, nadhani wakati wanagawana mkoa kulikuwa na haja ya mkoa wa Songwe pia kugawiwa gari ya zimamoto, lakini tunashangaa mpaka sasa hivi magari yote yamebaki mkoa wa Mbeya. Huku kwetu mkoa mpya wa Songwe hakuna gari, ila mkuu wa mkoa tunaona, viongozi wengine tunao. Kwa hiyo kimsingi matukio ya moto Tunduma sio hili la kwanza, yametokea matukio zaidi ya 7 ambayo hatujifunzi serikali bado mpaka leo hatujifunzi. Na kimsingi gari kama la zimamoto si gari ambalo linaweza likanunuliwa na halmashauri tu ya mji, ni gari ambalo linatakiwa linunuliwe na serikali kuu, kwa maana ni gharama ni kubwa. Sasa tunadhani kwamba serikali ifike wakati sasa, kwa sababu tuna mkuu wa mkoa mpya, ione hili ni tatizo kubwa la moto Tunduma, kwa sababu tunapoteza rasilimali nyingi na tunapoteza mali. Na tunashukuru sana wa Zambia, mioto yote iliyotokea Tunduma ile niliyosema 7 kwa mfululizo, hatujawahi kuwa na gari la kuzima moto sisi, wanatusaidia wa Zambia. Kwa bila ushirikiano na ujirani mwema na watu wa Zambia, pengine Tunduma ingekuwa uwanja wa mpira kabisa na maduka yote yangekuwa yameshaungua. Kwa hiyo tunaishauri serikali kwamba swala la zimamoto ni swala la muhimu kama ambavyo yako muhimu mambo mengine. Kama wanaweza kuchukua dharura swala la kipindupindu, basi na zimamoto lichukuliwe dharura kwamba lazima tupate zimamoto katika mji wa Tunduma.
Labda kutokana na hili janga lililotokea la kuunguliwa kwa ofisi, kama serikali
michango kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa kuna kitengo kinaitwa cha maafa, na ndio maana mkuu wa mkoa amesema hapa kwamba baada ya kama ambavyo wanasaidia kukiwa na janga la njaa na mambo mengine.
Nashukuru sana kaka.
Naye mheshimiwa diwani wa kata ya Uwanjani Mheshimiwa Kayombo Quintini amesema,
Kwanza kabisa ninatoa pole kubwa sana kwa wahanga waliokutwa na hili janga la moto usiku wa leo. Hatimaye kwa kweli niseme ni masikitiko makubwa katika mji wetu wa Tunduma, kwa sababu limekuwa kama ni tabia ya mazoea kuonekana watu wanakutwa na majanga haya, lakini serikali haichukui hatua ya haraka. Kwa mimi niseme tu kabisa, nitoe shukrani za pekee kwa nchi jirani ya Zambia kuona kwamba wao tulipokuwa wamepewa taarifa ya kwamba huku kuna moto waliweza kufika haraka iwezekanavyo kuhakikisha kunusuru hili tatizo lisiwe kubwa zaidi. Na ninadhani kabisa serikali ya Zambia isingekuwa jirani sana na serikali ya Tanzania, athari ya leo ingekuwa ni kubwa zaidi, kwa sababu yale maeneo vibanda viko jirani, viko vingi kiasi ambacho tungeshindwa namna ya kuweza kufanya. Kwa hiyo nitoe shukrani kubwa sana katika serikali ya Zambia kwa msaada mkubwa walioamua kuufanya katika nchi yetu ya Tanzania.
Ndio kaka, nashukuru. Alafu kingine nitaka kuzungumza ni juu ya barabara, kwa sababu pale inaonekana kwamba gari la Zambia lilishindwa kuingia vizuri ili kuzima moto, kwa sababu barabara ni ndogo, yani iko finyu. Unalizungumza vipi?
Swala la barabara, ndugu mtangazaji, kwa kweli ni changamoto katika mji wetu wa Tunduma. Mji haukupangwa, na toka tumeingia madarakani madiwani, tuko kwenye jitihada hizo kuhakikisha tunafungua barabara, na hatimaye tumefikia hatua nzuri. Wananchi wamelipokea vizuri kabisa, kwa maana watu wamevunja nyumba zao kwa hiari yao kuhakikisha tunaruhusu barabara. Tumepita na hayo magreda. Mimi niseme tu wazi, kwa maeneo yote yaliyobaki, tuwaombe wale watu ambao bado maeneo yao wanaona kama labda hili jambo halina umuhimu sana, Hususani kata yangu ya Uwanjani kuna kipande kidogo kimeleta corruption nyingi sana, watu hawaoni umuhimu wa barabara, wakati tafsiri ya matumizi na tafsiri ya maendeleo wanazitumia zile barabara ambazo watu wengine wamevunja. Ni waombe waruhusu zile barabara zipite, ili hata kama ikatokea bahati mbaya yoyote iwe ni rahisi gari ya zimamoto kupita kuweza kunusuru. Kama nyumba ilikuwa iungue moja na barabara zikiwepo, tafsiri yake itaungua hiyo hiyo moja, kwa maana ya kwamba zimamoto ikifika itazimisha ule moto ambao hautaenda kuathiri maeneo mengine. Kwa ni wasii wana Tunduma, ni waombe sana, tuko chini ya miguu yao. Zoezi hili ni gumu, lakini wanapaswa kulipokea ili tuuboreshe mji wetu na tuweze kupandisha hadhi. Mji bila barabara haitowezekana. Lakini kwa kweli nawashukuru sana wale walioruhusu, na mpaka dakika hii barabara zingine zinapitika. Yale maeneo yote yaliyobaki walipokee kwa moyo wa dhati, moyo wa ukunjufu, kuona kwamba kuna umuhimu mkubwa kabisa kuhusiana na zoezi la barabara.
Sawa mheshimiwa, nashukuru kwa hili, lakini pia nilikuwa nataka tumalizie mwisho kabisa, unawaambia nini hawa waliounguliwa na vibanda vyao?
Mimi niseme tu sintokuwa na lugha nyingine zaidi ya kuwapa pole, kwa sababu hawa ni wananchi ambao walikuwa wanatafuta riziki namna ya kulea familia zao, lakini na kuweza kulipa mapato ya serikali ya nchi yao. Mimi niwape pole na wawe na moyo wa subira, kwa maana ya kwamba serikali imeshaliona hili, kitengo cha maafa watakaa nao waone ni namna gani wanafikiri wanaweza wakawasaidia kwa kiwango ambacho wanafikiri kipo kiutaratibu. Kwa waamini hilo, na viongozi tuko kwenye mchakato huu kuhakikisha hizi adha zinazoendelea kuonekana kwenye mji wetu wa Tunduma zifike mahali sasa zikome, kwa maana ya usimamizi bora na uongozi bora uliopo katika nchi yetu.
Nashukuru sana mheshimiwa, na kutakia kazi njema.
Asante, Mungu akubariki, nanyi niwatakie kazi njema.
Nashukuru sana.
Mtendaji wa kata ya Tunduma naye alikuwa na haya kusema.
Ni kwamba kweli swala limetokea, lakini ni jambo ambalo la dharura, ni jambo ambalo halikupangiliwa. Hivyo ni swala la ajali. Sasa kama ni swala la ajali limetokea, hatuna mazungumzo mengine zaidi ya kutokea.
Sasa unawaambia nini hawa waliounguliwa na ofisi zao? Maana wamepoteza ni mali nyingi sana ambazo zimeteketea pale, na zile mali zimeteketea ni hela zile, na hususan maisha saizi yalivyokuwa magumu. Sasa sijui unawaambia vipi?
Mimi wale sina la kuambia zaidi ya kuwa
Hapa ni maeneo karibia na eneo la moto lilipotokea. Nimetoka kuzungumza na viongozi wa serikali yetu hii ya Tanzania, walikuwa wanajaribu kuzungumzia swala zima ambalo limetokea la janga la moto na jinsi gani watakavyofanya na hatua gani ambazo zinazofuata kwa hawa waliounguliwa. Hali halisi ilivyo ni haya ni majanga ya moto ambayo yametokea jana usiku takriban saa 4 usiku katika eneo hili. Naona hakuna kilichobakia, na tunashukuru sana Wazambia, ndugu zetu wa Zambia walifanikiwa kufika eneo hili na kuleta gari lao la zimamoto na ambalo ndio limesababisha moto kuzimiwa kwa kiasi kikubwa, na kama sivyo labda haya maduka ambayo unayaona kule ng'ambo kule, haya yote nayo pia yangekuwa yameteketea kwa moto kote huko. Tunawashukuru sana ndugu zetu wa Zambia. Nikiripoti kutoka DSS, ni mimi wako J.